Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Salma. Huyu bwana yeye kuna voice yake ilivuja, ilisambaa sana mitandaoni mara tu baada ya habari kutufikia kuhusiana na kudondoka kwa kuporomoka kwa jengo lile la KARIAKOO, gorofa lile tokea mnamo siku ya tarehe 16, siku ambayo watu wengi sana hawawezi wakaisahau kutokana na kwamba maafa ambayo yametokea ni makubwa na mioyo ya watu wengi sana imekuwa ikimwagika, ikibubujika damu kutokana na issue ambayo imetokea. Watu walikuwa wanateseka kule chini na walikuwa wanatoa taarifa wakielezea mazito ambayo walikuwa wanayapitia kwa wakati ule, wakati wamenasa kule chini kwenye kifusi, wakati gorofa limedondoka. Sasa jitihada za uokozi zimeendelea na watu wameokolewa wengi, japokuwa watu 13 wamepoteza maisha, lakini bado jitihada hizo zinaendelea kwa sababu watu wengine wanazidi kuokolewa, na kama unavyoelewa kwamba siku ya jana usiku imekuwa ni kama vile muujiza. Kuna mtu mmoja aliokolewa na ameokolewa akiwa hai. Umeona eh? So jitihada zinaendelea, lakini watu wengi sana wamekuwa wakiuliza, watu wengi sana wamekuwa wakiwasiliana nasi hapa Trend TV kutaka kujua kwamba yule bidada ambaye anaitwa Salma, ambaye yeye ni mkazi wa Tanga, alikuja Dar es Salaam akiwa anafanya kazi and then akaenda KARIAKOO siku hiyo, na bahati mbaya bala hilo wakati linatokea na yeye pia yuko kule akakwama kule kwenye kifusi na akaposti voice akiwa anaelezea yaliyomkuta. Tuna habari kuhusiana na huyo dada kwamba ameokolewa na anaendelea vizuri. Kwa watu ambao labda walikuwa hawakumbuki vizuri, nataka nikukumbushe kuna bidada ambaye aliwasikitisha watu wengi sana kutokana na ujumbe ambao alikuwa ameeleza, maana yeye ana mtoto, akasema kabisa kwamba anahisi kwamba anaweza asitoke kule, kwa hivyo basi mtoto wake dada yake ndiye amlee. Umeona eh? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viligusa hisia za watu wengi sana. Hebu nataka niwakumbushe hapa kidogo.
Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetokea mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huko chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni sana, ninapoongea hapa ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine analia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa baada ya hii habari kusambaa ni kwamba aliweka pia ujumbe wa maneno kuhusiana na hali jinsi ilivyo, akatoa mpaka wosia iwapo kama hatotoka basi mtoto wake alelewe na dada yake na vitu vingine vingi sana, ambapo ni issue ambayo iliwagusa watu wengi sana. Sasa leo tumepata mrejesho kuhusiana na habari kumuhusu dada Rahma kwamba anaendeleaje na kama alitoka au la. Ni kwamba kwa bahati nzuri ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kwamba Rahma bwana ameokolewa na ametoka akiwa hai. Umeona, hiyo ndo habari ambayo tumeipata kwamba Rahma ameokolewa akiwa hai. Huyu ni yule aliyeposti akiwa analia na posti yake ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti mpaka TikTok. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamekuja kuripoti wakisema kwamba bwana ameokolewa tayari, maana hata picha zake pia alizokuwa analia TikTok amezifuta. Yani kwamba tayari baada ya kuokolewa Kuna zile posti ambazo alizokuwa ameziposti TikTok, kwa sababu alikuwa kila akipiga simu simu hazitoki. Kwa hiyo alikuwa ana huduma ya internet kule, ikabidi aposti TikTok, ndo hizo habari zilivuja TikTok. Umeona? Kwa hiyo sasa ameshafuta hizo habari za kuomba msaada ambazo aliziposti, lakini zitabaki kuwa kama memories, unaelewa kwa baadhi ya watu. Lakini pia vile vile yupo hospitalini Mnazi Mmoja, umeona? Kwa hiyo anaendelea kupata matibabu kutokana na kwamba ametoka akiwa majeruhi, lakini yuko na afya njema tu, sio kwamba labda yuko na hali mbaya hoi ya ICU, hapana, na wala hakupoteza maisha. Kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba hakupoteza maisha. Na kuna watu wengi sana walisema, kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani sana huyu dada atoke, kwa sababu ujumbe ambao alikuwa ameuposti wa maneno pamoja na hizo voice ni vitu ambavyo vilikuwa vimewagusa watu wengi sana. Umeona? Kama unakumbuka aliandikaga kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebakia asilimia 4. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusuf, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa uchungu, kwa machungu makubwa sana. Endapo kama Mola wangu akinichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza uji mtaani na ni mimi mama wa mtoto. Ehe, akaelezea hivyo akasema kwamba yeye anafanya kazi za ndani Mikocheni na bosi wake anaitwa Asha Ramadhani. Usia wake kwa Salma, anamuomba kama atakutana na ujumbe huu basi inshallah amtafute dada yake, yani huyu Salma ambaye amemwachia mtoto, amtafute dada wa huyu Rahma ambaye anaitwa Laila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu. Mwanangu nakupenda sana, rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. So huo ndo ujumbe ambao aliuandika na akasambaza pia, sio tu ujumbe na hizo voice ambazo nimekusikilizisha zote hizo ni Rahma alikuwa ameziposti. Lakini kwa kumshukuru Mungu, Rahma ametoka, ameokolewa akiwa salama, amepelekwa hospitalini Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya madogo madogo ya hapa na pale. Unaelewa kwamba watu wamekaa kule kwa muda mrefu hawajala na nini, kwa hiyo lazima wakitoka wawe na afya imedhoofika. So ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Ukiwa kama mdau, kama hii habari ilikugusa, maana nimepokea mpaka simu watu walikuwa wananipigia wakiwa wanaulizia kwamba bwana yule bidada Rahma anaendeleaje. Ni kwamba alhamdulillah sasa hivi tumepata habari confirmed kwamba Rahma alitoka, aliokolewa na alikuwa yuko hai. So ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.